Kutoka bungeni Dodoma, mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota achangia hoja bajeti ya Wizara ya TAMISEMI 2022-2023. Katika mchango wake wa hoja, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ameishauri serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI kuweka maafisa waandamizi na wabobezi katika sekretarieti za mikoa ili kuongeza tija na ufanisi katika halmashauri zote nchini. Hii ni Mtwara Online TV.
Tazungumzia kwenye sekretarieti ya mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma sheria ya tawala za mikoa ya mwaka sura namba 97 lakini na policy paper ya ugatuaji ile ya decentralization ya mwaka 98, utakuta majukumu ya Regional Secretariat ni pamoja na kuzishauri mamlaka za serikali za mitaa, lakini vile vile kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa na kutengeneza mazingira wezeshi ili mamlaka za serikali za mitaa ziweze kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, tulitegemea kwenye Regional Secretariat kuwe na maafisa waandamizi na wabobezi ili wakienda kwenye mamlaka za serikali za mitaa wakashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyopo sasa hivi, sekretarieti za mikoa hazina wataalamu hao. Unakuta mtaalamu anayekwenda kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kushauri ni junior kuliko aliyopo kwenye halmashauri. Kwa hiyo hata ushauri wake hauwezi kusikilizwa na hata cha kushauri hana. Mheshimiwa Naibu Spika, muda umefika sasa, na Mheshimiwa Bashungwa tuna matarajio makubwa sana na wewe. Hebu tufanye mapitio ya sheria yetu hii ya tawala za mikoa ya mwaka 97, lakini tufanye restructuring kwenye RS. Je, muundo wa sasa wa RS unakidhi mahitaji ya sasa kusimamia mamlaka za serikali za mitaa? Tumeona hapa juzi Mheshimiwa Aweso ameenda mahali fulani anauliza nionyesheni bwawa la milioni 600, na watu wa mkoa wapo na wao wanashangaa. Kama tungekuwa na strong RS yale yasingetokea, mawaziri msingekimbia kimbia, kungekuwa na kazi kubwa zinafanya na sekretarieti ya mkoa. Kwa hiyo naomba tufanye mabadiliko, naomba tuziwezeshe kuwa na wataalamu mahiri na tuwape rasilimali fedha ili ziweze kutekeleza majukumu yake, na mawaziri mtatulia kufanya maamuzi ya kimsingi na sio kwenda kukagua vitu ambavyo sekretarieti ya mkoa wangeweza kutekeleza mambo kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa pili